Amiri jeshi mavi. We Samia unasema amiri jeshi? Amiri jeshi jambazi. Wauaji wakubwa wewe na watoto wako, huyo Abdul na hilo litoto lako. Ngoja nikwambie, Ikulu tunakutoa maraya. Umepaniki, umepaniki, utapaniki sana. Jamani, tarehe 29 tunamtoa huyo malaya Ikulu. Una kesi ya kuua watu, una kesi ya kuteka watu, wewe Samia na mtoto wako Abduli na hilo toto lako pamoja na Kikwete na familia yake.
Wow.
Tumekupanikisha malaya, tumekupanikisha malaya Samia. Tulia, dawa ikuingie. Yani tunakutoa katika marais, wewe ndio mavi. Nasema kila siku, usingemuua Magufuli wewe, ungekuwa kula mavi yake kila siku chooni, kama ulivyokuwa unasafisha choo chake. Umeamua kumuua kwa ajili wa sasa hivi Abduli mtu akuua watu na hilo litoto lako alika tena ubunge. Hatuwataki, unatulazimishaje? Eti amiri jeshi mkuu, amiri jeshi mkuu kumara mamako na ulimbe jeshi mkuu saa ngapi? Mtoto wa Samia anataka aitwe mtoto wa Ikulu, yaani hilo jina kajitafutia yeye ili watu wamuite mtoto wa Ikulu. Au uitwi mtoto wa Ikulu, unaitwa mtoto wa muuaji. Umetafuta jina zuri tu watu wakuite mtoto wa Ikulu. Wewe ni mtoto wa muuaji, full stop. Litoto la Samia eti mtoto wa Ikulu ananiita eti watu wanasema mtoto wa Ikulu. Nani alishawahi kusema mtoto wa Ikulu? Unatafuta upate jina zuri kumanyoko. Wewe ni mtoto wa muuaji, kwisha habari yako. Shetani. Kanisa, tunaomba makanisa yaheshimiwe. Kanisa zisifanywe mradi, zisifanywe miradi ya kuwekwa siasa kwenye makanisa. Kanisa ziheshimiwe. Nimemwona huyo, kuna mjinga mmoja nimemwona anaitwa Paul Makonda, kaenda kanisani analilia kula. Tunaomba hilo kanisa ambalo limefanya kumweka Makonda pale. Makonda sio mtumishi wa Mungu yule. Makonda ni mwanasiasa, sio padri, sio pasta, sio kiongozi wote wa kanisani. Ni muumini kama muumini mwingine wa kanisani. Kanisa mnapokuwa mnatumika kama kiroja, mnatumika kama kituko, kuweka viongozi wanakuja wanaanza kuhubiri watu vya uongo, halafu kuna wapumbavu wanajiangusha chini kwamba majini yamewasimama, wanashikwashikwa kichwani, wanatomaswa tomaswa. Naomba hiyo tabia ife. Kanisa za namna hiyo hazifai, hazifai. Hiyo kanisa ambayo Makonda angeenda, mngemwambia pale pale, mkakemea kitendo ambacho serikali ya kufunga kanisa za Mheshimiwa Gwajima, kile sio kitendo kizuri. Halafu anafunga kanisa, halafu anapita nyuma na kuja, mnawapokea, wanajifanya wao ni wachungaji au wao ni mapadri ama watu na waumini wa kanisani, na wakati hao ni waumini wa kawaida. Makonda ni muumini wa kawaida kama muumini mwingine, haruhusiwi kufika kule mazabohini, kwenye mazahabu ya mbele kule. Kama amekuja kule labda kutoa sadaka ama amekuja kuongea neno lolote moja, lakini sio kusema kule na kuanza kuhubiri na kujiliza. Huo ni uchuro wa nchi, mnaweka nchi kwenye kitovu cha laana. Makonda ana skendo chafu nyingi sana. Makonda huyo katika grupu la wauaji, watu ambao wanaua watu, watekaji, na yeye yumo. Kujificha kimvuli, kukileta kanisani, kutaka kujileta kile kimvuli chake akifiche, yaani ajifiche kwenye mgongo wa kanisa, hilo tunasema hapana. Makonda huyo pia anahitaji kushughulikiwa kama Samia atakavyoshughulikiwa, Samia, Mlilo na wenzake. Kitendo cha kanisa za Arusha, tafadhalini, kanisa sio sehemu ya kwenda kukojorea kojorea kila mtu. No, hell no, hilo tunalikataa. Nimeumizwa, nimesikitishwa Na kitendo cha Makonda kuingia kanisani kama chooni na kujifanya yeye kwamba ndio anayetaka kuwaombea waumini, hiyo haitakiwi, haiwezekani. Muweke mipaka yenu. Serikali ina mipaka yake. Mmeshaona nyie mnaingia kwenye serikali wanawaangaliaje? Serikali haiwaungi mkono mnapotaka kuongea neno lenu, lakini wao na jambo lao wanataka mlisimamie. Mheshimiwa Gwajima ameongea mambo ya utekaji kwa sababu yeye ni mtu wa serikalini na ni mtu na kanisa na ni muumini wa Mungu. Kaingia na kemea mambo ya mauaji, amefungiwa kanisa. Amefungiwa kanisa zote nchini. Nyie kanisa kuna watu wamesimama, nyie mkasimama mkaongea kuhusu hilo kwamba serikali haijafanya vizuri. Kwa nini mnawapa headline, mnawapa nini mamlaka ya kuingia kanisani na kuchafua kanisa na kuonyesha kanisa kama ni sehemu chafu isiyoaminika? Tumeona wauaji. Kuna kanisa ambalo lilikuwa hapo Kenya la Ngenzi, yule si ndio Ngenzi, Kenzi. Watu wamemwamini sana na watu mamilioni ya watu, kumbe ni muuaji mkuu namba moja. Anachukua waumini wake anapeleka kwenye milima salini bila kula, wanaangalia na moyo unaenda kuna nini na mtu mwingine wanakuwa na kuchukua moyo, mafigo. Ameua watu wengi sana, mamia ya watu maelfu wamekamata huko kwenye msitu, bado anakamatwa kwenye misitu. Kanisa, msijifanye vitu vya kipumbavu, kemeeni serikali vitu vinavyofanya. Shame on you guys. Nimesikitika sana hilo kanisa la Arusha. Waumini muamke, mkemee. Nyie ndio mnakemea hawa watu, halafu anakuja kanisani mnawachekea na wanajidai kuwashika kichwa. Oh, acheni vitu vyenu vya kipumbavu, acheni. Hata Waislamu na waombeni mwe hivyo hivyo, msikubali mtu anakuja msikitini aleta vitu vyao vya kipumbavu. Kemeeni, simameni nyie kama wana watu wa kanisa au watu kama wana msikitini, fanyeni mambo yenu ya ibada, ombeni taifa, kukitokea kitu kemeeni, sio kukaribisha hawa mangachuro. Tafadhalini sana, asanteni. Nimesikitika sana kwa hilo. Hiyo kanisa ingetakiwa kufungiwa na kuchukuliwa hatua kali, kuweka nani, wanasiasa na udini havitakiwi, na serikali inasema kila siku haitakiwi, lakini wakaenda kumfungia Gwajima ambaye amekemea mauaji ya wananchi. Tafadhalini amkeni sana, msiwe hivyo. Tarehe 29 mwezi wa 10 maandamano kwa kwenda mbele, tumtoe Samia na CCM wake huko Ikulu. Asanteni. Ni RACHEAL DANGWA hapa naongea. Jeshi la polisi, lindeni heshima yenu kama jeshi la polisi. Huyu Samia mmempa cheo cha jenerali, hakimfai, hakimfai hata kidogo. Pia tungesema kwamba mtu kuwa rais sio atwikwe, yani apewe vyeo ambavyo hajavisomea, vyeo hivyo ambavyo yani hajui mipaka yake, hajui jinsi ya kuongea. Jenerali polisi inatakiwa hicho kitengo akitoe mtu usiokuwa rais. Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upewe vyeo, anavaa nyota kadhaa huku anawashinda nyinyi ambao mmesomea hivyo vitengo. Hicho kitengo akitoe. Kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asimame kama rais tu, na akiwekwe kitengo, rais anapovunja sheria, kitengo fulani kinamtoa katika urais, kinamwengua, kinamchukulia hatua kali sana za kisheria, anaenda kufungwa bila kumuonea chochote, bila kumuonea huruma. Pia hawa marais wamekuwa ni wachumia tumbo sana, mafisadi, wanyang'anywe mali zao zote, mali zao zote bila kuwaonea huruma. Anasimama kizimbani. Ningeomba mahakama Msimame kama wanasheria wa mahakamani. Hakimu, umesomea taaluma yako, umeisomea. Usikubali kuendeshwa kama boksi tupu. Simamia sheria yako uliyoisomea, taaluma yako. Usikubali we mwenyewe huwezi kuingia kwa rais pale kumwambia rais, bwana, hapa sio hivi. Atakwambia mimi ni rais wa nchi. Rais wa nchi anapokosea nchi yoyote ile, anatakiwa kukemewa na kuchukua. Angalieni Korea Kusini, Korea Kaskazini. Ukikosea kama rais utatolewa madarakani, utataifishwa mali zako zote na Segerea inakuhusu. Kama ni kunyongwa unanyongwa tu dakika 0. Kama ni forever jela ni forever jela, bila kukuangalia usoni kwamba ulikuwa rais. Kuwa rais mtu mmoja, rais ni mtu mmoja. Usitake kunyea taifa nzima la watu milioni zaidi ya 60. We rais ni mmoja, usitake kutukalia kichwani sisi wananchi wa Tanzania watu zaidi ya milioni 60. Kuwa rais wewe sio Mungu. Wewe ni binadamu kama binadamu yoyote, kama mimi, kama nini. Tena wewe ni kama takataka tu barabarani. Rai yangu, sheria ziwekwe haraka iwezekanavyo. Rais kama nani Samia mpaka amemua Magufuli, anakuja kututisha sisi wananchi kwamba mimi general rais, si general polisi, si vitu gani, amiri mkuu wa jeshi. Wewe Samia ni amiri mkuu wa jeshi toka lini? Jeshini umeenda, unajua mafunzo ya jeshini wewe? Wanafanya mafunzo ya jeshini mpaka wanaliwa, wanajinyea, wanajikojorea. Wamekufa jeshi kwa ajili ya nchi yetu. Wewe lini umeenda kujifunza hata mafunzo ya jeshi? Lini, saa ngapi? Umetwikwa tu cheo, hicho cheo unataka kukiendesha. Mimi amri kuu wa jeshi, sijui vitu gani. Umtishi mtu Samia. Hayo maneno ungetakiwa umtishi mwanao Abduli mtekaji, hawa wauaji. Kwa vile wewe ndio muuaji na mtekaji, unatisha raia wanaofanya maandamano bila kuwa na silaha yoyote. That is, yani hicho akikubariki jamani, tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi ujao tarehe 29 mwezi wa 10 2025, barabarani kama kawaida yetu. Na mimi ningetegemea kabisa wananchi, huyu mwanamke mngeanza kumvamia huko kwenye mikutano, mngeanza kumfuatilia kwenye mikutano huko, hakuna kumkawiza. Asanteni. Wanu, huna akili, huna akili hata kidogo. We mtoto wa Samia, kama mamako alivyokuwa tahira na we ni tahira. Unasema Ikulu umeingia juzi na jana, ndio maana hamjaonyesha maendeleo yoyote. Mmekuja kukamatia vitu alivyofanya Mheshimiwa Magufuli. Unasema tumeingia jana, kwa hiyo we malaya wewe. Wanu, acha umalaya wako, utasababisha tukunye wewe na hilo liruaji li mama yako Lisamia. Na mimi kama kiongozi wanaotaka kuwatoa wote madarakani, ninasema kakojoe ulale. Kama unataka naye kutiwa na babako mdogo Kikwete, nenda kakutombe. Maana Kikwete mwenyewe analigovya, anatombesha kama ana akili nzuri. Nakwambia ukweli. Si unataka Kikwete akutie, atakutia kweli. Sama weka nyote mtakapoingia madarakani. Mama rais, mtoto unataka ubunge. Alafu Kikwete alikuwa rais, mke mbunge, mtoto wake mbunge. Mtoto wa Mwinyi babake alikuwa ni rais, Mwinyi ni rais, watoto wake wote wajukuu zake wote wameingia Ikulu. Yaani hivi nyie mmeshatuonaje? Watoto wa Nyerere hatuwezi kuwasema kwa sababu baba wao hajawapa chochote, wanatakiwa wakae huko Ikulu kabisa. Mtoto wa marehemu Magufuli hatuwezi kuwasema kwa sababu alipewa IST na baba yao hajawapa chochote. Wale kukaa Ikulu tungesema bora hata wamekaa Ikulu, hata mke wa marehemu Magufuli.
Angekaa Ikulu tungesema oh, beta, kwa sababu huyu Samia kumua mume wake, mwanamke amepata chance ya kukaa Ikulu, tungesema bora. Ingetakiwa mume akifa mke ndo akae Ikulu, sio wewe maraya mchafu. Samia kumanyoko. Hicho kitengo kilikosea sana. Kwa miaka 5 ungemleka mke wa Magufuli ndio akae Ikulu, sio Samia. Hiyo yote alitaka Kikwete, msenge baridi. Yote alitaka Kikwete kumweka mara yake mbovu Samia Ikulu. Mauaji kumanyoko zenu mbwa nyinyi. Takataka kabisa weusi. Mimi nina nyie wasenge baridi mpaka tuwatoe Ikulu. Haiwezekani. Familia nzima za viongozi nyie, kwa nini msifanye kazi zingine? Huko Ikulu kuna nini? Mtoto wa kiongozi yoyote hatajui mambo yanavyoendelea, anataka ende Ikulu, awekwe nafasi, apewe Ikulu. Jamani, Ikulu ni patamu, kila mtu anapataka. Kuna wasomi wengi tulionao, na mumuachie Tundu Lissu ndiye anayestahili kukaa Ikulu, au Polepole mupo ama Heche, hao ndio wanastahili Gwajima. Ye unaona kabisa wanastahili Ikulu, sio mbwe takataka. Na nyie polisi viranza mnayefirwa na kiketi ya mbwa nyie, ninawajia mimi kama jini la Zanzibar kumanyoko. Fuck you motherfucker. Tenge baridi Makonda, umelanika. Umelanika. Acha kupeleka matako yako ya kufirwa mbele na nyuma kila siku kwenye makanisa bwana. Hatukutaki. Hatukutaki. Unajifanya unaenda kanisani. Wezi wakubwa, wawaji wakubwa nyie. Eti nendeni mkapige kula, nawaambia kula. Mpumbavu. Si umeshajichagua wenyewe? Umeshachaguliwa ni mkuu wa mkoa. Nani kakuchagua? Halafu wapige kura za kazi gani? Samia ameshajichagua ni rais. Yaani mnafanya vitu vya kipumbavu, vya kijinga, vya kuona Watanzania wapumbavu. Halafu hilo kanisa kwa nini msingeenda pale mkamvamia mkamnyang'anya maiki? Amekuja peke yake hapo kanisani, kwa nini msingemtandika? Yaani mtu anajileta kabisa kwamba ni unajua kuna Mungu bwana, Mungu anajua kuleta watu. Kwamba ngoja tumlete. Si mnamhitaji, kawaletea Mungu. Macho hayo mngeachomoa chomoa kama misumari ya Makonda. Pumpu mkakatia kule. Alafu mkatupa mbele ya madhabahuni. Mwenyezi Mungu tunashukuru Mungu kuletea hii takataka. Makonda ndiye aliyetaka kumua Magufuli. Magufuli akaambiwa na mtu wao karibu kwenye mtandao, ndio akasimamishwa siku hiyo hiyo kazi. Makonda. Makonda alikuwa anapendwa na Magufuli roho yake. Wakajua walikuwa wamekosa njia zote za kumpata. Wakamtumia Makonda. Baba alichokifanya akamtimua, akamtoa karibu yake, akataka kutosikiliza, akaenda kwenye mkutano Makonda akipeleka mkono, yani hivyo kawa raia tu wa chokora wa kawaida. Alifukuza, mlikuwa mnaona Makonda ulikuwa ukimsema kidogo, rais ndiye anasimama, Magufuli. Ukimgusia mtoto wake yani anasimama. Nakumbuka kuna clip moja nani dada ya taifa Mange alimsema Makonda, Makonda na kanisani analia analia. Magu alimwambia, ndugu yangu, unasema na unalia, unaonyesha madhaifu yako, usifanye hivyo. Alimtetea, lakini huyo ndiye aliyetaka kumtoa roho yake, maskini ya Mungu. Wanasema kikulacho siku zote kingoni mwako. Lakini alivyojua mara akamtimua. Alivyomtimua Makonda akawa ni wanja wa barabarani, akamtupa kule. Makonda akawa ni mtu wa nyumbani. Hawa mtandao kina Kikwete, Samia. Subiri miaka 5 wewe sasa inabidi ufanye utaratibu. Yaani huyu akija kumwata kichwa, akaraswa hata kichwa. Tunaye. Hawa watu pale Makonda analia, analia, anamlilia Magufuli alivyomuua. Yaani roho inamsusubika. Sio kwamba nenda mkapige kura, tusipopiga mtaiba saa ngapi kura? Kura mmeshajichagua wenyewe, majambazi, majangili.
Hilo hapo liliingia mpaka Klaus. Aliingia na mtutu wa polisi. Polisi wanatumika kama vile nani? Kama vile kinyesi cha asubuhi. Aliingia Klaus Makonda na mitutu ya bunduki hivi. Huyu hapo. Wana majangili, wana watu wao, wana mapolisi wao wanawatumia, wana vitu vya ajabu. Na sasa hivi nimekuja hilo li Abdul ndio kabisa vitoto vya Samia, hilo li nani? Hilo li nani? Lilizwani lina magrupu, yani wana vitu vya ajabu hawa watu. Hawatufai jamani. Alikuwa amekuja Makonda, macho yake na masikio ilikuwa ni halali yenu. Mwenye kushika mapumbu, msivae kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu. Alikuwa amewaletea kondoo hapo mchinje. Mlikuwa mnapata mibaraka ya kwenda mjani kwa raha zenu. Mibaraka na nini kwa mnapata. Habari ndio hiyo. Mimi ni RACHEAL DANGWA. Mwingine photocopy. Nitawanyosha. Na tarehe 29 mwezi wa 10 mwenzangu maandamano kwa kwenda mbele. Samia u general. Mimi ni general. Amiri mkuu wa jeshi wa polisi, si wa jeshi. Amri kuu wewe umesomea wapi? Mafunzo umeanzia wapi? Maraya mbovu, takataka, muuaji, Firauni wewe Samia. Oh. Kanisa, tunaomba makanisa yaheshimiwe. Kanisa zisifanywe mradi, zisifanywe miradi ya kuwekwa siasa kwenye makanisa. Kanisa ziheshimiwe. Nimemwona huyo, kuna mjinga mmoja nimemwona anaitwa Paul Makonda. Kaenda kanisani analilia kula. Tunaomba hilo kanisa ambalo limefanya kumweka Makonda pale. Makonda sio mtumishi wa Mungu yule. Makonda ni mwanasiasa, sio padri, sio pastor, sio kiongozi wote wa kanisani. Ni muumini kama muumini mwingine wa kanisani. Kanisa mnapokuwa mnatumika kama kiroja, mnatumika kama kituko, kuweka viongozi wanakuja wanaanza kuhubiri watu vya uongo, halafu kuna wapumbavu wanajiangusha chini kwamba majini yamewasimama, wanashikwashikwa kichwani, wanatomaswa tomaswa. Naomba hiyo tabia ife. Kanisa za namna hiyo hazifai, hazifai. Hiyo kanisa ambayo Makonda angeenda, mngemwambia pale pale mkakemea kitendo ambacho serikali ya kufunga kanisa za Mheshimiwa Gwajima, kile sio kitendo kizuri. Halafu anafunga kanisa, halafu anapita nyuma na kuja, mnawapokea, wanajifanya wao ni wachungaji au wao ni mapadri ama watu na waumini wa kanisani, na wakati hao ni waumini wa kawaida. Makonda ni muumini wa kawaida kama muumini mwingine, haruhusiwi kufika kule mazabohini, kwenye mazabu ya mbele kule. Kama amekuja kule labda kutoa sadaka ama amekuja kuongea neno lolote moja, lakini sio kusema kule na kuanza kuhubiri na kujiliza. Huo ni uchuro wa nchi. Mnaweka nchi kwenye kitovu cha laana. Makonda ana skendo chafu nyingi sana. Makonda huyo katika grupu la wauaji, watu ambao wanaua watu, watekaji, na yeye yumo. Kujificha kimvuli kukileta kanisani, kutaka kujileta kile kimvuli chake akifiche, yaani ajifiche kwenye mgongo wa kanisa, hilo tunasema hapana. Makonda huyo pia anahitaji kushughulikiwa kama Samia atakavyoshughulikiwa. Samia, Mlilo na wenzake. Kitendo cha kanisa za Arusha, tafadhalini, kanisa sio sehemu ya kwenda kukojorea kojorea kila mtu. No, hell no. Hilo tunalikataa. Nimeumizwa, nimesikitishwa na kitendo cha Makonda kuingia kanisani kama chooni na kujifanya yeye kwamba ndio anayetaka kuwaombea waumini. Hiyo haitakiwi, haiwezekani. Muweke mipaka yenu. Serikali ina mipaka yake. Mmeshaona nyie mnaingia kwenye serikali wanawaangaliaje? Serikali haiwaungi mkono mnapotaka kuongea neno lenu, lakini wao na jambo lao Wanataka mlisimamie. Mheshimiwa Gwajima ameongea mambo ya utekaji kwa sababu yeye ni mtu wa serikalini na ni mtu na kanisa na ni muumini wa Mungu. Kaingia na kemea mambo ya mauaji, amefungiwa kanisa. Amefungiwa kanisa zote nchini. Nyie kanisa kuna watu wamesimama, nyie mkasimama mkaongea kuhusu hilo kwamba serikali haijafanya vizuri. Kwa nini mnawapa head, yani headline, head, yani mna head, yani mnawapa nini mamlaka ya kuingia kanisani na kuchafua kanisa na kuonyesha na kanisa kama ni sehemu chafu isiyoaminika? Tumeona wauaji. Kuna kanisa ambalo lilikuwa hapo Kenya la Ngenzi, yule si ndio Ngenzi, Kenzi. Watu wamemwamini sana na watu mamilioni ya watu, kumbe ni muuaji mkuu namba moja. Anachukua waumini wake anapeleka kwenye milima salini bila kula, wanaangalia na moyo, moyo unaenda kuna nini na mtu mwingine wanakuwa na kuchukua moyo, mafigo. Ameua watu wengi sana, mamia ya watu maelfu wamekamata huko kwenye msitu, bado anakamatwa kwenye misitu. Kanisa, msijifanye vitu vya kipumbavu, kemeeni serikali vitu vinavyofanya. Shame on you guys. Nimesikitika sana hilo kanisa la Arusha. Waumini muamke, mkemee. Nyie ndio mnakemea hawa watu, halafu anakuja kanisani mnawachekea na wanajidai kuwashika kichwa. Oh, acheni vitu vyenu vya kipumbavu, acheni. Hata Waislamu na waombeni mwe hivyo hivyo, msikubali mtu anakuja msikitini aleta vitu vyao vya kipumbavu. Kemeeni, simameni nyie kama wana watu wa kanisa au watu kama wana msikitini, fanyeni mambo yenu ya ibada, ombeni taifa, kukitokea kitu kemeeni, sio kukaribisha hawa mangachuro. Tafadhalini sana, asanteni. Nimesikitika sana kwa hilo. Hiyo kanisa ingetakiwa kufungiwa na kuchukuliwa hatua kali, kuweka nani, wanasiasa na udini havitakiwi, na serikali inasema kila siku haitakiwi, lakini wakaenda kumfungia Gwajima ambaye amekemea mauaji ya wananchi. Tafadhalini amkeni sana, msiwe hivyo. Tarehe 29 mwezi wa 10 maandamano kwa kwenda mbele, tumtoe Samia na CCM wake huko Ikulu. Asanteni. Ni RACHEAL DANGWA hapa naongea. Hao wanasiasa wamewafuata nyie wasanii baada ya kuona mna jina na mna watu nyuma. Watu mlionao ni wananchi. Wasanii Tanzania mnakosa sana akili ya kujielewa. Hawa wananchi wanaolia mambo ya utekaji, ya unyanyasaji, ndio ingetakiwa muwasikilize, na mkisha wasikiliza hawa wanasiasa watawafuata nyie, sio nyie muwafuate wanasiasa. Ikitokea kitu hata kuona muone, mtoe maelezo nani, muionye serikali mauaji na utekaji na kila kitu, sio mnakaa kimya. Nyie ni kioo cha jamii ama kioo cha chooni? Nyie ni vioo wasanii, msiwe kama mavi. Mimi ni msanii. Hawa wananchi ndio wanaonisapoti mimi. Hawa wananchi wanaolia ndio nalia nao, ndio wanaonisapoti mimi, na watanifikisha na kutaka kufika ni hawa wananchi. Mwanasiasa ana pesa zake, anaangalia mambo yake. Wananchi pia ndio wanaochagua wanasiasa. Hata wanasiasa bila kuwasikiza wananchi, mnataka kuwasikiza nani? Mnaongoza wananchi sisi, mnatakiwa mtusikilize sisi. Samia hatukutaki sisi, toka. Hatumtaki mtu, toka. Mmesema kwamba siasa na dini sijui msiingize. Leo Makonda anafanya kitu gani? Makonda msione analia, anajutia jinsi wamemua Magufuli. Na nyie kanisani, nyie ndo mnalia kwamba tunatekwa, tunafanywa nini. Anakuja kanisani mnamchekea. Akija kanisani Makonda, ondokeni wote. Wote tokeni kanisani. Wote ondokeni, mumwache kanisani peke yake. Wamesema siasa na dini visiingiliane pamoja. Siasa wasimame upande wao, Dini simama upande wao. Si kitu kile kile amechofanya tena Gwajima, ambaye Gwajima ni mtu wa kanisani, ni mwanasiasa afu ni mwanadini. Ana cheo kanisani. Kufanya vile amefunga kanisa zake. Anachofanya Makonda nini? Amechoenda kufanya na kujilizaliza. It's the same thing. Lakini hicho hakioni. Mwanasiasa akiingia kanisani pale akaanza kuongea vitu vya siasa, wakina Chalamila wote hawa, tokeni. Mnakumbuka Chadema alikuwa akiongea hata kwenye msiba. Mbona Chadema? Chadema kwenye msiba ameenda kumzika mtu, amekamatwa wote huko Mwanza. Sijui wapi wameenda kuongea, si wana vikao ndani ya nyumba. Polisi wanaingia wanawakamata, wako ndani ya nyumba. Halafu wanaingia kanisani kule, mnaongea ongea, mnawaangalia tu hivi. Inaumiza sana. Tanzania mjielewe, tunalilia nini? Ufreedom. Tunataka ufreedom. Makonda amevyokuja kanisani pale, mngemtoa baro, mngemkunguta hata kumkunguta. Toa unafiki wako hapa. Humu ni kanisani. Hapa sio sehemu ya, hatuko kwenye majukwaa. Hatuko hapa, sio bungeni. Hapana. Nimesikitika sana.
Constable Kenya